Wanamuita Sugu.
Nani?
Sugu Sugu Sugu, kameramani.
Sugu Sugu. Wewe.
Anakaa huku bwana.
Sugu yule. Sugu yule
Shuta.
Anaye nani anayeshuti?
Anakaa huku bwana.
Yule movie zake tunaziangalia kila siku tukikaa na familia zetu tunaziangalia, yule Sugu anakaa huku.
Sugu anakaa huku bwana, mitaa hii ndo natafuta kwake nipajue kwa sababu mimi na kistori changu kidogo kipoje.
Jamani, jamani. Wale watu wakubwa wale kaka, mimi na sijajuaga kama anakaa hapa. Namuonaga tu Diamond anatembea na mijibaba mikubwa, Rayvanny ana walinzi wake wanavaga element. Kwa hiyo hata yeye nadhani atakuwa na mabodyguard pia.
Yeye ana mabodyguard. Unajua makameramani bwana siku zote wanavyokuaga. Wanakuwa sijui kama watu gani tuseme. Wanafanya vitu vikubwa lakini wao wenyewe mili membamba.
Membamba. Na ukimuona kameramani mani bonge, huyo ni muongo, sio kameramani. Mfano Diamond. Diamond ana mipande ya mijibaba inanyanyua nondo, ina mifua hiyo. Asubuhi anaaga nyumbani kwake, mke wangu naenda kazini. Akifika WCB pale anambebea Diamond mataulo. Kweli, are you serious?
Sasa
Unanyanyua vyuma kwa ajili ya kubeba mataulo? Sugu kama anakaa hapa mimi nikimuona nitampa hongera. Kwa sababu movie zake nyingi, mimi ni mfuatiliaji wa movie. Movie zake nyingi utaona moshi moshi. Sijui ni mpenzi sana wa kuvuta masigara yule bwana.
Anaitwa Masigara.
Masigara.
Anavuta sana.
Sawa sawa. Sasa kaka mimi nilikuwa nakuja kwa. Ehe, nisiongee sana.
Na wewe kila siku unakuja kwetu.
Ehe, nisiongee sana kakangu.
Nini hiyo? Sema. Ili hapa.
Hii hapo hiyo.
Ili hapa.
Hiyo unaiona kaka? Ni kadi.
Bwana.
Kadi hiyo ni ya mchango.
Bwana, unajua nikitaka karatasi za kaki tunajua ni hela tu. Ndio maana tulikuwa tunakabwa sana zamani.
Ndio.
Sasa karatasi basi ndio umetumwa ngeta.
Kumbe umeenda kutafuta kazi kwa wahindi za kusafisha safisha.
Na muda mwingine kikianguka bahati mbaya unakutana na kigome, ulikuwa unaenda kupiga rangi ukakitia huko. Sifa tu.
Ni kweli kaka.
Sawa sawa. Mchango huu ndo
Hiyo ni kadi ya mchango kwa ajili ya piskali.
bwana we. Sherehe hiyo, sherehe hiyo, sherehe hiyo.
Sherehe hiyo, sherehe hiyo, harusi shati mwana.
Karimu amepata bwana.
Amepata piskali.
Karimu limetimia bwana, ndugu yangu.
Hatari sana. Na nimeandika laki.
Laki. Bwana nikajua utapiga hata laki mbili.
Hapana, kakali yenyewe ngumu hii.
Kweli mimi ndugu yako ni wa karibu na pia nikushauri, kama unakumbuka kipindi kile nikategemea mtu wako karibu unaweza kumpigia mchango mkubwa. Kwa lakini umepiga laki sio mbaya sana. Pia nisikitike kidogo kipindi kile marehemu mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basi kaka, basi.
Kipindi kile mama anafariki, wewe kama mtu wa karibu mpaka unakuja kumuona hospitali. Ukaniambia sana mengi ndugu yangu kuhusu mama. Ukaniambia ndugu yangu pambana tu, ndo mambo ya dunia, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Lakini mpaka nakufa na kupigia simu wewe hauko hapa.
Ndiyo.
Uko zako Morogoro unalima mchele.
Mba, nilikuwa Morogoro Ifakara kweli.
Nikasema ndugu yangu poa sawa, lakini nikupigia simu saa 8 zamani kwa usumbufu.
Ndiyo.
Sasa bana kwa mama amefariki. Ukaniambia sawa, mimi niko mbali nalima mpunga vilimo. Cha kufanya mimi sipo, nitakuchangia shilingi 50,000.
Nilisema nitatoa 50,000 ila sikutoa 50,000.
50,000 swada ukutoa kaka. Na mimi nakumbuka sababu nilimuuliza mpokea michango umepokea hela Karimu? Akaniambia hela Karimu haijaingia.
Sikutuma.
Sawa, ikaja kufika mpaka kwenye nani, kwenye 40 tunamaliza 40, nikakupigia simu kabla 40, nikamwambia ndugu yangu sasa hivi ndio imefika 40. Ukaniambia ndugu yangu mimi bado nipo huku kunapalilia mpunga.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila cha kufanya nitatoa hela tu ya maturubai ya chuma yale maturubai shilingi ngapi kaka?
30,000.
30,000. Na pia ukufanyeje?
Sikutoa.
Kisomo cha ustazi jani.
Ustazi jani?
Ulisema yeye mwenyewe lakini na mtu wa kisomo nitamlipa mimi.
Mtu akisoma 20,000.
Inakuwa shilingi ngapi?
Jumla pale maturubai 30,000, akisoma 20,000, nayo 50,000, kuchanganya 50,000 ile laki.
Kwa mchango wangu ndugu yangu, kwa sababu kutoa chukua ile hela weka hapo. Na kikubwa kingine nilikuwa nadaiwa kurudisha licha vitu na mkokoteni, hatukuchukua gari, nikasema tuchukue tu kawaida kawaida kimaskini maskini. Sisi ni kama Wazaramo tu au Ndengereko, tukaenda kuzika chole tunaitana tunachangia kenta, kenta yoyo inapanda maiti inapanda na sisi. Tukirudi tunapakia kiroba cha mkaa au vile mafenesi tunapakia mule unachonunua.
Hiyo hela weka huko, mimi nige hiyo hela iliyobaki 15,000 ndugu yangu. Kama ndugu yako tu. Nasikitika sana. Ameondoka rafiki yangu. Nasikitika sana. Ndio. Sawa, ndugu yangu sana kiukweli tulimsaidia mama, lakini ndio hivyo Mungu akupenda. Katangulia. Karimu. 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 Tumefikia wapi? Karimu. Cha kufanya nitaleta maputo. Sasa umeamua nini? Tukiwa tumepanga kitu jambo linakuwa letu ni moja, lakini ndugu yangu sijaelewa umepanga nini unaondoka. Maana yake kunisaliti mimi au umeona kama mama yangu kufa ni bora tu hapa? Ni nyinyi ndio ambaye mnasema msiba wako tukujua kama ulifiwa, ila babako akifiwa tutakuja wengi. Sasa nini sasa unachoamua? Kama kuchangia nitachangia ndugu yangu nilichokuwa nacho, nitavaa hata suti. Nitajifosi fosi tu, nitamuomba bwana Meja Kunta mwenye pengo lake nipe suti niende kwenye harusi ya bwana ndugu yangu Kasambalawani. Nikikosa hicho kidogo nitachokipata nitakuja na kwangu pale geto kuna shuka jeupe. Nitakuja nalo na maputo ya 50 50, tutalemba pale, shughuli iende sawa. Pia najuana na makameramani watakuja kushuti bure, shughuli yako iende sahihi. Hilo nalo dogo ndugu yangu, nitakuja kuweka daniu pale kinga. Kwenye shughuli kuna mziki, watu wasipigane, watu wasifanyane vibaya. Nitachimbia pale, nitachimbia dude kubwa konokono, nitalitia na unga.
Na mchumba mbona utokei mama we? Sijachoka kucholeshana niambie. Na mchumba mbona utokei mimi nakusubiri. Waimba singeli bana. Eti na mchumba mbona utokei mimi nakusubiri. Alafu katika kauli ambazo wanaume tunaongea kwa uchungu ni pale mwanamke unapompigia simu mnakubaliana aje geto, muda ukifika ukimpigia simu apokee simu. Muda ukifika ukimpigia simu apokee simu. Sasa pale ndo unapoongea ile kauli moja tu kwa hasira, na ile kauli wanaume tunaongea kwa uchungu kutoka moyoni. Hebu niambie unakuja au uje mimi nifanye mambo yangu? Na mambo mengi wapi wewe mbwa? Mambo mengi bwana.
Bwana Kasambala.
Ah, bwana Mshenga wewe.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi tu bwana.
Mbona unalima kwa hasira, unachukua mara misura piga simu, yani unaongea peke yako siku hizi?
Ah, unajua bwana nilikuwa nina ghadhabu kidogo. Nalima ndio maana nakuta kama naongea mwenyewe kwa sababu ya hasira, na hata mudi ya kulima nilikuwa sina. Ila tu kwa sababu sister hapa alikuja basi akafoka foka, wanawake si unajua kuongea ongea kubwabwaja bwabwaja. Ndo mambo yao hayo. Kwa hiyo nikaona huyu bwana ananizingua zingua tu hapa.
Dada alikuwa na shida gani? Na anaongea kuhusu nini sasa? Mmegombana tu kifamilia.
Yeye kikubwa anasema siku ya marriage yangu atafanya fujo. Siku ya marriage yangu, siku ya ndoa yangu, siku ambayo mimi nachukua jiko nachukua mke, atafanya fujo kubwa.
Dadako ndo anaelekea huko tena.
Ah, wanawake si unajua mambo yake. Kosa tu la mchezo basi anakuja kukumalizia hasira wewe.
Sawa, sasa naomba unisikilize. Mimi bwana nilienda kwenye familia ya kina Priska. Nimeongea na mjomba wake pale. Sasa lengo kubwa ni wewe twende pale, baba nani mzazi wake akakufahamu.
Ah.
Lakini pia na wewe umfahamu mtarajiwa wako. Kwa hiyo kama utakuwa vizuri kesho twende nyumbani kwake, nikupeleke pale wakujue na wewe umjue unayetaka kumuoa, basi mambo yaende sawa, kwa sababu kama dada yako ameanza sasa hivi mambo ya maneno maneno, atawaambukiza na wengine watakuharibia.
Na wengine kweli. Ni sawa sawa. Labda mimi kaka nikwambie jambo moja ambalo lipo. Kwanza nitakufuatisha wewe, sitalegea legea, yani nionyeshe udhaifu, nitakuwa mtulivu. Lakini pia kuhusu baba mkwe kuongea sana, hilo usikutishe. Wale ni wahenga, watu wa zamani. Watu wa zamani katika ubongo wao wakati wanakuwa hapa katika ubongo hapa kuna kishimo fulani kinaitwa sikolin. Sikolin kile ambacho hapa kinafanya ubongo wakati upo mtoto unapwita. Pwi, apwi, apwi, apwi.
Ni ile sikolin. Sasa ile sikolin kadri unavyokuwa mtu mzima, ukiwa unakula chakula chenye chumvi chumvi kinaenda kinaziba, inaenda inaziba. Kwa hiyo inapoziba sasa unapata misemo mingi sana. Ndio unamuona mtu namba yule kala chumvi anakuwa na misemo mingi. Sasa baba mkwe yule kwa sababu ni mtu mzima, amekula chumvi nyingi, ndio maana anakuwa na misemo mingi. Ila na kuhusu Kiingereza changu hichi kisikutishe bwana kaka. Unajua Kiingereza hata hao wenzetu wakina P Diddy wakina Jay-Z wale ni Wazalamu wa huku Msanga, Msata Msata huku Masaki, ndo huko huko. Ila tu shida yao wale wana vidonge. Nakupa siri, nakuibia siri. Sasa hivi kaka, hivi mambo ya kwenda